Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Unavyoambiwa siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya klabu ya soka ya Geita Gold. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi hiko kiliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika dakika ya 19 ya kipindi cha kwanza baada ya kazi nzuri kufanywa na Yacouba Songne, kisha mchezaji Jesus Moloko kumalizia na kupress mpira kisha kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi na ukiwa ni ushindi wa pili mfululizo kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ifahamike katika mchezo huo siku ya jana tuliweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara aliweza kuongoza kidedea jukwani. Tuliweza kumshuhudia aliweza kukaa sehemu ya mashabiki wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga na aliweza kupuliza mavuvuzela, aliweza kuhamasisha kwa kushangilia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kilivyoweza kupata ushindi mbele ya timu ya soka ya Geita Gold. Kwa upande mwingine, kwa sasa Yanga wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo klabu ambayo inaongoza ni Polisi Tanzania. Kwa upande wao wameweza kucheza michezo miwili nao wana alama 6, lakini wamewazidi Yanga idadi ya magoli. Sasa ifahamike, baada ya mchezo kumalizika tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuzungumza maneno kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na performance, bila kusahau kuna baadhi ya magoli ambayo Yanga waliweza kunyimwa na marefari. Ukiangalia goli la mchezaji Mayele ambapo aliweza kupokea pasi safi kutoka kwa Fei Toto akaweza kuscore, basi goli lile lilikuwa ni halali, lakini kwa upande mwingine mwamuzi aliweza kusema kwamba ni offside. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Bwana Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold, na kwa upande mwingine ameweza kutupa viembe kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya Oscar Oscar kama inavyoonekana katika video yetu, kisha hiyo picha ya Oscar Oscar ilikuwa inasema hivi: Yanga wamefunga goli huku Geita wakiwa wametimia uwanjani na sio offside kama ilivyokuwa jana. Baada ya kuposti ujumbe huu, Manara akasema hivi kwa chini: kufungwa afungwe Geita, kuumia waumie Makolo, mmerogwa. Bumbav. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Kwa chini Oscar Oscar akaweza comment na kuandika hivi: kwani tayari umeshapiga vitu vyako? Ni maneno mazito haya kutoka kwa Oscar Oscar akijaribu kumuuliza Bwana Haji Sunday Manara. Haikuishia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram Bwana Haji Sunday Manara aliweza kuposti goli ambalo Yanga Sports Club aliweza kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita. Akaandika hivi: Makolo wanaaema timu yetu sio nzuri kwa kuwa tumefunga Geita goli moja tu, eti wametoka kupanda daraja juzi. Hakyamungu uzuzu hauhitaji juhudi kubwa. Yaani wanasahau siku chache nyuma tumetoka kuwapakata hilo hilo moja tuliowafunga Geita. Okay, kwa hiyo Makolo mshatoboa na nyie mmetoka kupanda nini, ubuyu au? Gastadialo Makolo na Geita wote mmekula kimoko kimoko, tulizeni visebine hivyo. Ni maneno mazito kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Haikuishia hapo tena, Manara aliweza kuposti picha ilionyesha goli la Mayele lililokataliwa na mwamuzi wa katikati, kisha akaandika hivi: tumeshaambiana hatutalalamika, wakitaka mbili weka lingine, tutaona wanafanyaje, ila tunakumbushana tu, Yanga sio wanyonge, imemaliza. Ni maneno mazito hayo kutokea kwa Bwana Haji Sunday Manara. Lakini siku ya leo aliweza kuposti picha akionyesha akiwa jukwani anashangilia kwa kinara kwa baada ya klabu ya soka Yanga kuibuka na ushindi mbele ya Geita Gold, kisha akaandika hivi: tokea mechi na Makolo nimeamua kukaa na mashabiki kuongeza hamsa ninapokuwa kwa Mkapa. Wiki hii nitakutana na vikundi vya hamsa vya mashabiki wetu kuona ni namna gani bora zaidi ya kufanya nguvu ya wachezaji nguvu ya mchezaji wa 12 iwe na impact kwa wachezaji wetu. Kwangu mimi hatupaswi kuja uwanjani kula popcorn na maandazi, lazima tuwape nguvu wachezaji wetu kwa kushangilia dakika 90. Yes, tunazo siku kadhaa za kujiandaa kwa hii kabla ya game nyingine kwa Mkapa, ambapo game yetu tutacheza tarehe 30 Mwezi huu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kuzungumzia vitu ambavyo aliweza kuvifanya siku ya jana katika mchezo wa klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Geita Gold. Hebu dondosha maoni kutokana na vijembe ambavyo Manara ameweza kuzungumzia. Kwa na mtazamo wako unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.